Bwana Yesu asifiwe. Kwao kwa dakika chache hizi tukaangushe madhabahu, aidha ni ya magonjwa, aidha ni ya umaskini, aidha ni ya uzinzi, aidha ni ya utasa, aidha ni ya wizi, aidha ni ya ulevi iliyokukamata wewe au ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uliposema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Baba, naomba unisamehe nilipotumikia madhabahu za giza, nilikuasi, nikatumikia madhabahu za miungu mingine, nikatumikia madhabahu za sanamu, nikatumikia madhabahu za mizimu, nikachafua nafsi yangu na urithi wangu na uzao wangu na ukoo wangu. Mungu wangu, naomba unisamehe. Mungu wangu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Lakini nilikosea, lakini neno lako nimelisikia. Umesema na mimi kupitia kinywa hiki cha mtumishi wako. Nimetambua kosa, nimetambua kosa. Naomba msamaha, naomba msamaha, naomba unisamehe. Ninakuahidi Baba, sitotumikia tena madhabahu za giza, sitotumikia tena madhabahu za mizimu, kupitia ibada zao, kupitia ibada za makaburini, kupitia ibada zao za mizimu, kupitia ibada zao za matambiko. Ninakuahidi Mfalme, sitokutumikia tena, sitotumikia tena. Naiangusha madhabahu iliyoko kwenye ukoo wetu, naangusha madhabahu ya ulevi iliyojengwa kwenye ukoo wetu, naiangusha kwa damu mwana kondoo. Angusha madhabahu iliyojengwa hapo kwenye ukoo wako, angusha madhabahu iliyojengwa kwenye familia yako, madhabahu ya umaskini angusha, madhabahu ya kuto kujenga nyumba angusha, madhabahu ya kutokula nyama. Kuna wengine hawali nyama, kumbe kuna madhabahu inawakataza. Angusha hizo madhabahu na angusha hizo madhabahu kwa damu ya mwana kondoo, na angusha madhabahu iliyojengwa kijijini kwetu inayotuzuia tusifanikiwe, inayozuia maendeleo. Hiyo madhabahu ya kijijini inayozuia maendeleo, inayozuia watu wasijenge, inayozuia watu wasioane, inayozuia watu wasioe, inayozuia watu wasizae. Hiyo madhabahu naivunja. Madhabahu iliyojengwa kijijini kwetu, madhabahu ya mizimu pale kijijini kwetu naiangusha kwa damu na kondoo. Madhabahu za miti naziangusha kwa damu na kondoo. Madhabahu za giza za majukwaa naziangusha kwa damu na kondoo. Madhabahu zenye hila zinazojiita madhabahu za nuru, kumbe ni za hila. Hizo madhabahu zote nazivunja. Madhabahu zinazojifanya madhabahu za nuru, kumbe ni madhabahu za uongo na za giza, nazivunja hizo madhabahu kwa damu mwana kondoo. Madhabahu ya mganga pale kijijini naivunja kwa damu na kondoo. Madhabahu ya mganga kwenye hili eneo nalivunja hiyo madhabahu inayonitupia mateso, hiyo madhabahu naivunja. Inayoachilia magonjwa kwangu, hiyo madhabahu naivunja kwa damu na kondoo. Ukamwambia Gideoni kwamba aibomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yake. Aliambia Gideoni kwamba aibomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yake, na hiyo madhabahu ya giza alionayo baba yangu, alionayo babu yangu. Madhabahu ya ulevi naivunja, madhabahu ya utasa naivunja, madhabahu ya kifafa naivunja, madhabahu ya kansa naivunja, madhabahu ya ukoma naivunja, madhabahu ya kunywa pombe naivunja, madhabahu ya makafara naivunja, madhabahu ya kansa naivunja, madhabahu ya kisukari naivunja, naivunja madhabahu iliyoko kwenye mji wangu, naivunja madhabahu ya kuzimu, naivunja madhabahu ya shetani, madhabahu kwenye ukoo wangu, madhabahu ya kabila langu, madhabahu ya giza, madhabahu ya uchawi iliyo kwenye kabila langu, hiyo madhabahu kwenye ukoo wangu, madhabahu hiyo naivunja kwa damu na kondoo. Hiyo madhabahu inayochochea uzinzi kwenye ukoo wangu, hiyo madhabahu naivunja kwa damu na kondoo. Madhabahu ya ulevi kwenye ukoo wangu naivunja vunja kwa damu na kondoo. Madhabahu ya kichawi kwenye ukoo wangu naivunja kwa damu na kondoo. Madhabahu ya ushirikina kwenye ukoo wangu naivunja kwa jina la Yesu Kristo, naibomoa inayoachilia umaskini kwenye ukoo wangu, hiyo madhabahu naivunja. Vunja madhabahu yako hapo ulipo, rako sata papa. Madhabahu ya mazindiko naivunja, madhabahu ya matambiko naivunja, madhabahu ya sanamu naivunja, madhabahu ya miti mikubwa naivunja, miti mikubwa kama madhabahu navunja, madhabahu ya fimbo naivunja, madhabahu ya viti naivunja, madhabahu ya viti naivunja, madhabahu ya sanamu naivunja, madhabahu ya viti vya enzi naivunja, madhabahu yao naivunja kwa damu ya kondoo navunja, madhabahu ya kuzimu naivunja, madhabahu ya uchawi naivunja, Madhabahu ya hasara kwenye ukoo wangu naivunja. Madhabahu inayotuma mizimu ya kunifuatilia, hiyo madhabahu naivunja. Umaskini wa madhabahu navunja. Madhabahu inayochochea umaskini naivunja. Madhabahu ya baba naivunja. Madhabahu ya bibi naivunja. Madhabahu ya giza naivunja. Madhabahu ya ulevi naivunja. Madhabahu kwenye ukoo wangu upande wa baba naivunja. Madhabahu upande wa mama, madhabahu ya ulevi upande wa mama naivunja. Madhabahu ya ulevi upande wa baba naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Aliyeshikilia hiyo madhabahu na amuru aachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nasema hiyo madhabahu imtapike kwa damu na kondoo. Hiyo madhabahu naivunja, imejengwa na mtu, iko kwenye chumba cha mtu. Hiyo madhabahu ya majini naivunja kwenye ukoo wangu, naiharibu hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Navunja vunja hiyo madhabahu, naharibu hiyo madhabahu ya giza, madhabahu inayotuma kansa, naiharibu hiyo madhabahu inayotuma kansa, madhabahu ya machifu naivunja madhabahu ya machifu wa ukoo wetu. Vunjika, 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 vunja madhabahu ya machifu, vunjika madhabahu ya giza, vunjika madhabahu ya giza, vunjika madhabahu ya giza, vunja madhabahu ya giza, na vunja madhabahu ya giza, na vunja kwa damu ya Yesu, na vunja kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya kichawi naivunja kwa damu ya Yesu, madhabahu ya kichawi naivunja kwa damu ya Yesu, madhabahu ya kuzimu naivunja, ndio iko kwenye nyumba yetu naivunja, iko kwenye mashamba yetu naivunja. Madhabahu ya sura ya miti naivunja kwa damu ya kondoo. Madhabahu ya sura ya miti naivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ya majukwaa naivunja kwa damu ya kondoo. Madhabahu ya giza, madhabahu ya mateso naivunja kwa damu ya Yesu Kristo, iliyojengwa kwenye familia yangu, iliyojengwa kwenye ukoo wangu, iliyokamata ndugu zangu kwenye ulevi, hiyo madhabahu navunja vunja. Madhabahu ya mateso naivunja vunja. Madhabahu ya magonjwa naivunja. Madhabahu naivunja. Madhabahu ya kutokusoma naivunja. Laana zake nazivunja. Laana za madhabahu nazivunja. Gideon akaambiwa aivunje, anakuiangusha madhabahu ya Baali anayoitumikia baba yake. Nami naiangusha madhabahu ya babu, naiangusha madhabahu ya bibi, naangusha madhabahu ya baba, naangusha madhabahu ya mama. Hiyo madhabahu ya giza naiangusha kwa damu ya kondoo. Madhabahu ya ndugu yangu ya giza naiangusha kwa damu ya kondoo. Yule ndugu yangu aliyejenga madhabahu ya giza, hiyo madhabahu naiponda, naiponda hiyo madhabahu, naiponda madhabahu. Yule bosi wangu aliyenijengea madhabahu ya giza kule ofisini, naivunja madhabahu ya mateso ofisini, naivunja madhabahu ya bosi mchawi, naivunja madhabahu ya bosi mchawi, naivunja madhabahu ya bosi mchawi, naivunja madhabahu ya mwajiri mchawi, naivunja madhabahu hiyo, navunja madhabahu hiyo, navunja madhabahu hiyo. Vunja, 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 usiogope mtu, vunja madhabahu hiyo, vunja madhabahu yake, madhabahu yake ya kishirikina, nasema navunja, inaachilia hasara, naivunja, imenikamata kwenye umaskini, hiyo madhabahu naivunja, naiangusha, naiangusha, naiangusha. Babeli mkuu umeanguka, madhabahu yake naangusha. Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomesheni nguzo zao, yakateni maashera yao, teketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga, nateketeza kwa moto sanamu zao za madhabahu, nateketeza kwa moto sanamu za madhabahu, nateketeza kwa moto sanamu zao za madhabahu, nateketeza kwa moto sanamu zao za madhabahu, nateketeza kwa moto nguzo zao za madhabahu, navunja nguzo zao, nguzo za madhabahu, laana za madhabahu nazikatilia mbali, nguzo za madhabahu na fyeka fyeka, navunja vunja. Ipo kwenye familia yangu naivunja, iko kwenye nyumba yetu naivunja, iko kwenye shamba letu naivunja, iko njia panda naivunja, iko kwenye ofisi madhabahu ya mateso naivunja, naivunja madhabahu ya mateso naivunja kwenye ofisi, naivunja kwenye familia yangu, naivunja kwenye ukoo wangu, naivunja. Vunja, vunja hapo ulipo, vunja madhabahu yako, vunja madhabahu inayokutesa, vunja hiyo madhabahu, haijalishi imejengwa na baba unamheshimu. Vunja madhabahu ya giza, vunja, vunja, jicho lako lisione huruma. Vunja, vunja, usifanye malizione naye. Vunja madhabahu, vunja madhabahu ya giza, vunja madhabahu iliyokufunga usioe, vunja madhabahu iliyokufunga usiolewe, vunja madhabahu iliyokufunga usizae, vunja madhabahu iliyokufanya uwe maskini, vunja madhabahu iliyokufanya usisome, vunja madhabahu iliyokufunga usisome, na vunja madhabahu inayokuzuia usistawi, na vunja madhabahu, na vunja madhabahu imekufunga kwenye ulevi, imekufunga kwenye uzinzi, hiyo madhabahu na ivunjike, hiyo madhabahu naivunja, hiyo madhabahu naibomoa kwa damu ya Yesu Kristo, naibomoa, na bomoa hiyo madhabahu imejengwa na kutolewa kafara, hiyo madhabahu naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta, naibomosha na kuiangusha kwa damu na kondoo. Bomoa, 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 bomoa hiyo madhabahu, bomoa hiyo madhabahu, bomoa hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Wamekujengea watu ambao ni watu wako wa karibu, wamekujengea madhabahu ya mateso ndani ya mioyo yao, kuna madhabahu za giza, wamejifanya ni wema. Bomoa madhabahu ndani yao, bomoa madhabahu ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Na achia radi na bomoa madhabahu ndani yao, na bomoa madhabahu.
Za magonjwa, futika, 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 futika kwa damu la kondoo. Na vunja vunja madhabahu, madhabahu za magonjwa ndani ya mtu, madhabahu ya giza ndani ya mtu, madhabahu ya uchawi ndani ya mtu, na vunja vunja madhabahu ya kichawi ndani ya mtu, anacheka kumbe na madhabahu ndani ya mtu, na vunja vunja kwa damu la kondoo madhabahu ya pete ya kichawi, na vunja vunja madhabahu ya shanga za kichawi, na vunja vunja madhabahu ya fimbo ya kichawi, na vunja vunja madhabahu ya mikufu ya kichawi, na vunja vunja madhabahu ya hereni za kichawi, na vunja vunja madhabahu ya miwani ya kichawi na nguzo za kichawi, na vunja vunja kwa damu la kondoo madhabahu ya urembo wa kichawi, pasua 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 pasua, ndio pasua pasua, shaka sata riko satata babarabaka riko shanda kapasata riko sa. Tumia damu ya Yesu vunja vunja, tumia jina la Yesu vunja vunja, tumia damu ya Yesu vunja vunja madhabahu iliyokufunga kwa muda mrefu, tumia damu ya Yesu vunja vunja, tumia jina la Yesu vunja vunja madhabahu inayoshindana na biashara yako, vunja vunja madhabahu inayoshindana na kanisa, na vunja madhabahu inayoshindana na huduma yangu, hiyo madhabahu naivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ya giza inayoshindana na nuru, madhabahu ya giza inayoshindana na kanisa, naivunja vunja madhabahu kupitia ndani ya mtu inayoshindana na huduma, hiyo madhabahu navunja, navunja hiyo madhabahu inayoshindana na biashara yangu, inayoshindana na fremu yangu, inayoshindana na shamba langu, inayoshindana na mifugo yangu, hiyo madhabahu naivunja, hiyo madhabahu naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu naivunja, nasema vunjika, nasema vunjika, nasema vunjika, naivunja vunja, imejengwa njia panda, nasema niachie, vunja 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 kwa damu ya Yesu, ndio vunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Kwa hiyo huo ni utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekufafanulia kwa utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo tutakwenda kuangalia vipengele au idara za madhabahu ya mateso, idara za madhabahu ya mateso, hizo idara za kuvunja. Haleluya. Basi kwa siku ya leo niseme kwamba ibada ishie hapo, taendelea hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unahitaji kuongea na mtumishi, una jambo lako au maombi yako, utanitafuta kwenye namba ya simu 074 52 83 546, au utaingia YouTube utaangalia, utaandika Max Mbarikiwa, au utaingia Instagram utaandika Max Mbarikiwa Ushindi, Facebook Max Mbarikiwa Ushindi, TikTok Max Mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia hiyo namba unaweza ukanitafuta WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama uko maeneo ya Arusha au uko Tanzania unataka kufika kanisani, ni kanisa la Patmo Bethsaida au kisima cha uponyaji na ukombozi, lipo Karatu, maeneo ya kijiji cha Changalawe. Nipende kukukaribisha kwenye hilo kanisa upate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko mbali unatamani kuongea na mimi, namba ndo hizo nimekutajia. Mungu akubariki. Tukutane tena kubomoa vipengele au idara za madhabahu za mateso. Takie maombi mema na tafakari njema. Shalom, shalom, shalom.